Haleluya. Basi nataka kukaribisha mtumishi wa Mungu madhabahuni. Sijui kama Bwana apewe sifa. Naomba Mungu akubariki, akutende mema. Na unajua vile utakavyopokea mgeni ndivyo utakavyopokea mafunzo.
Yes.
Haleluya. Vile utakavyompokea ndivyo utakavyopokea kile ambacho amebeba. Haleluya. Kwa hivyo nataka mtumishi wa Mungu, it is high time. Karibu katika madhabahu unapotupa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakati mwema. Pastor huwa wa baraka kwangu. Mimi sijajua yeye kuna sema. Kwanza kuna ujumbe aliacha siku ya yeye atakuja kumalizia. Leo si sasa, lakini ujumbe wake atakuja kumalizia. Maana ilikuwa nzuri. Amen. Bwana akubariki. Karibu mchungaji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimie Yesu mbinguni, salimie, salimie. Amen. Unajua huwezi salimia Mungu hatumuoni. Haleluya. Tukimsalimia hivi anajua kuna watu wangu wananisalimia. Na anafurahia na anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Simchukue tu nafasi mkae. Kwanza niseme hivi kabla niendelee. Haleluya. Nishukuru Bishop ama kutambua uwepo wa Bishop, mtumishi wa Mungu, uwepo wa mchungaji wa kanisa hili pamoja na viongozi pamoja na wana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa mchungaji Pastor Justus. Haleluya. Nikiwa na mke wangu vile alivyojitambulisha, huyo ndio tunaishi naye hii muda huu wote mahali mpaka tumefika, na bado tunaomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilisema tuko na yeye miaka 22. Tunafuata huyu bishop nyuma kwa nyuma. Haleluya. Ya, maana mimi nafurahia sio kawaida, si ndio? Ya, ndio sababu najivunia na Bishop vile kabla nifundishe ama kuhubiri, huyu Bishop, tulipokutana na yeye tulikutania mara ya kwanza kule Dandora. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeshikamana hivyo. Wiki haiwezi isha kama hatujaongea, hata wakati mwingine kutembeleana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, msione nikiwa hapa leo ndio nimekuja hapa. Mimi kila wakati huwa hapa. Hivi mnaendanga mnakuwa mmeenda job ama kazi, kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini mimi kutembelea mtumishi ninampenda kwa ukweli, na sio yeye pekee, hata washirika ama memba wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huwa mnanipenda na mimi ninawapenda na huwa nawaombea kila wakati. Haleluya. Kwa hiyo nishukuru Bishop kwa kunikubali nisimame kwa hii madhabahu. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukiona umealikwa kwa madhabahu, ujue kweli huyo mtumishi wa Mungu anakutambua na anakuheshimu. Tuko pamoja. Haleluya. Wanasema leo ni leo. Sijawahi kuwa kwa ibada hapa Friday kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu siku moja afanye muujiza, tukuweke na ibada hapa mchana Friday, na yote inawezekana. Unajua tu kila Friday tuko na ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana, hakuna kitu haiwezekani. Ya, mwingine anasema na Friday hii nani au pastor ajui watu wanaendanga kazi. Ya, kuna watu huenda kazi, lakini kuna wengine wako wanataka tu waende wafundishwe, wahubiriwe. Kuna mtu anatamani tu kukaa katika uwepo wa Mungu kila wakati, kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Ametuwekea vitu vyetu na ametuwekea hapo amani. Yeah. Ndio unapoona mtu anashindwa kufanya mambo fulani, ni mtu ambaye anakaa mbali na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa katika uwepo wa Mungu kuna vitu vingine hata watu wanaona ni kama unashindwa na huoni kama unashindwa, kwa sababu ya kukaa uwepo wa Mungu. Mungu anakusaidia, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe wetu ni ukombozi. Haleluya. Ujumbe wetu ni ukombozi wa Yesu Kristo. Tuko pamoja? Haleluya. Wangapi hawajasikia? Tumesema kwamba ujumbe wetu ni ukombozi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi, hebu nisikie. Ukombozi ni kitendo cha kuwekwa huru. Haleluya. Ukombozi ni kitendo cha kuwekwa huru. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nitaongezea tu kwa mfano pale ya kwamba ama wakati nchi ama sisi kama taifa, kuna kipindi kabla sisi tuzaliwe, sisi huwa tunaambiwa tu, tunapewa habari, kwa sababu mimi ni mtu wa 1980. Bwana Yesu asifiwe. Nilikunywa tu maziwa ya Nyayo, lakini mimi sikumuona mzee Jomo Kenyatta. Lakini tunaambiwa hao ndio walipigania hii nchi, ndio tukapata uhuru. Hii uhuru yenye tunaona tunaweza kuwa hapa tukahubiri, tunaweza tukaandaa pale mkutano, maana taifa liko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna mahali hatuwezi patikana tukihubiri vile tunavyohubiri hii dunia hii. Kuna mahali, kuna taifa huwezi hubiri injili vile tunavyohubiri, na hata kama tutajaribu tuhubiri, itabidi tutumie, tuweke vipaza sauti chini, tuongee pole pole ili tusipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba vile nimesema, ukombozi ni kitendo cha kuwekwa huru. Kwa mambo mengine nasema kwa mwanadamu. Haleluya. Hapa tunaambiwa kwamba Jomo Kenyatta na wengine sijui wakina Oginga Odinga na wengi walikuwa wanapigania taifa hili. Bwana, ndio taifa lipate ukombozi, ndio watu, ndio tujitawale sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitawale kama taifa. Kwa sababu wakati ule tulikuwa tunatawaliwa na wazungu, na tunaambiwa wale waliopigania hii nchi walipitia mahangaiko makubwa, waliteseka, hata kuna wale walifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi hapa ndio hii nchi ya Kenya, ndio tupate hata kiongozi Mwafrika anaweza ongoza taifa hili. Kule nyuma haingewezekana. Na jaribu kuwapea mfano muelewe kile inasema ya kwamba ukombozi. Kwa hiyo taifa hili kuna walipigania na Mungu ndiye aliwasaidia, sio wao. Ni Mungu aliwasaidia, lakini Mungu alikuwa anawatumia wao kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hii church, ujue hata mahali hii kanisa imefika, sio rahisi. Kwa sababu wale walikuwa kwa hii church pale Mai, mtaona hata ungeruka hivi ungekonga mabati. Bwana asifiwe. Wale walikuwa ya, lakini wakati huu sasa unaweza kujienjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea hapa mpaka ufike pande hii utatembea kama second, lakini ile Hata ungefanya hivi mguu ingetoka hapa na ifike hapa. Hiyo ni matendo ya Mungu na inaonyesha vile Mungu hutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni wengi unajua huwezi usikuwe tu hapa unasema hii kanisa yetu ni kubwa. Kuna mtu amepigana ndiye akafika mahali hii kanisa mahali imefika. Aidha ni wewe ama ni mtu, na Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaopigana, kwa sababu ndio tufike mahali tumefika hapa. Ni Mungu amegharimika. Kama sio Mungu tungelikuwa kwa ile kanisa ile tulikuwa kitambo. Na ndivyo Mungu huweka watu huru. Ninatumia mifano ndio uelewe kile ninajaribu kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukombozi ni kitendo cha mtu kuwekwa huru. Haleluya. Vile taifa lilipata uhuru. Sasa tunajitawala sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome Waefeso. Ningependa msomaji mzuri atanisaidia kusoma ili tuokoe muda na tuokoe wakati. Mimi siwezi hubiri vile bishop anahubiri, siwezi hubiri vile pastor anahubiri. Haleluya. Mimi ninahubiri kwa ile neema ya Mungu amenipatia. Ya, nasema mbona pastor hawezi hubiri kama bishop? Hata wewe muone yeye anaitwa bishop na mimi naitwa pastor. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo huwezi tarajia nivae miguu yake. Nafikiria wale waliona makaseti juzi. Na najaribu kuwafundisha. Unajua usipoelewa kile najaribu kusema, utaenda kufanya vitu vingine kabla ya wakati wako, kwa sababu ya kujilinganisha na kujifananisha. Kaa kama ni wewe, mimi ni mimi. Na hata Sifuna anasema mimi ndio Sifuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi sema Sifuna ni Raila Odinga, hapana, utakuwa umeharibu. Haleluya. Tumpatie Yesu makofi. Amen. Ningependa msomaji apate kunisomea Waefeso chapter 1 verse 7. Msomaji mzuri, tuokoe muda. Amen. Tupigie huyu dada makofi. Unajua ningesema hapa msomaji wa kwanza nitampea 500. Ungepata watu wamepigania hiyo. Haleluya. Hebu tusikie atusomee. Amen. Karibu.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Hebu rudia.
Katika yeye huyo,
Hebu kuja nitumie mfano kwako. Ya, najua hata Yesu naye alitumia mfano, kwa hiyo kutumia mfano sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Ehe.
Inasema katika yeye huyo
Ehe. Katika yeye huyo
kwa damu yake
kwa damu yake
tunayo ukombozi
tunayo ukombozi wetu
wetu, masamaha ya dhambi,
na msamaha wa dhambi.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Umeona neema iko pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ani wacha nitumie tu mfano kama huyu ndugu ndio muelewe kile najaribu kusema, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ani nitumie tu mfano kama huyu Yesu. Nimetumia mfano, huyu sio Yesu. Nimeweka mfano, nimetumia example. Bwana asifiwe. Mtu asitoke hapa aseme ati pastor ndiye alikuwa na bishop, ati tulijia tu kijana anasema ati yeye ni Yesu. Sijasema hivyo. Haleluya. Katika yeye tuko pamoja. Haleluya. Maana Yesu ako mbinguni na uwepo wake iko hapa. Sasa natumia Ili muone kile najaribu kusema. Katika yeye tuko pamoja, katika yeye huyo kuna,
Kwa damu yake
kwa damu yake
tunayo ukombozi
tunayo ukombozi wetu
wetu na masamaha ya dhambi
na msamaha wa dhambi
sawasawa na wingi wa neema
sawa sawa na wingi Amina.
yake.
Nani amepotea kufika pale? Tuko sawa? Kwa hivyo tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda huyu Yesu, nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ani kwa damu yake tumesafishwa, tumekombolewa, tumewekwa huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiwa makini na kama tunasoma pamoja ya kwamba Biblia haleluya. Nataka kusikia beni ya nguvu ndio nijue mnasikia. Amina. Okay, hapo mahali tumesoma kwa ukweli, tuambiane tu ukweli, maana ukweli ndio itatuweka huru. Bwana asifiwe. Wamesema pale, unajua Wakristo washirika wakati mwingine tunakuanga kama tulichanganyikiwa. Vile tumesoma pale, Biblia imesema tunakombolewa kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya mwana kondoo peke yake. Hawajasema hata ya mnyama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawajasema kwa damu ya kuku. Biblia imesema katika yeye, kwa damu yake tunakombolewa kwa rehema kwa nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nafurahia nimewekwa huru. Leo watu hapa watawekwa huru. Kama hukujua nguvu ya damu ya Yesu, leo utajua. Unajua Biblia anasema akisikia mtu hata pepo likimnyonga, nasikia hata damu ya Yesu, damu ya Yesu, na unapata hilo pepo ndio limekunyonga sawa sawa mpaka unashindwa kuona nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni sawa unaita hiyo damu, lakini bado hujakombolewa na hii damu. Nasema lazima ukombolewe kwa damu yake. Haleluya. Na kwa rehema zake. Unaweza ita ile pepo, pepo litoke na halitoki, kwa sababu pepo linakutambua haujaokoka. Wewe ni yule tu mtu unaenda church, unaenda kanisani, alafu watu wanatoa sadaka, unatoa na unaimba mpaka unaruka, na wewe unafikiria kuimba ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Biblia inasema, umesikia akisema pale uimbaji haijatajwa pale. Ukweli ama sio ukweli? Uimbaji haijatajwa pale. Kile kinatajwa pale ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hata uimbaji kama utaimba na uko ndani ya Yesu na umekombolewa. Haleluya. Kuna wimbo ilisema tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Unaweza imba hii wimbo na hujakombolewa. Haleluya. Kuna watu imba lakini hawajakombolewa, lakini Biblia inasema tunakombolewa kwa damu yake, kwa rehema zake tunawekwa huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue unajua nakimbiana na muda. Haleluya. Nakimbizana na muda. Ujue kabla, unajua wewe unacheza na wokovu. Afadhali leo ufunuliwe maana ya wokovu. Ya Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka inafaa kuwe serious na wokovu, kwa sababu ndio wewe ukombolewe. Sio hivyo, kuna gharama, na mwenye alilipa hii gharama ni Yesu Kristo. Na ndiye anaelewa, maana wewe unacheza na wokovu kwa sababu haukulipia gharama, lakini yule aliyelipia alilipia kwa machungu, ndio wewe ukombolewe, ndio wewe uwekwe huru. Huenda mimi Ni wangeniambia nilipe hiyo gharama, singefaulu. Ya, kuna yule alijitoa akafa msalabani, hata hawajakufa akasulubishwa ili nipate ukombozi, ili niweze kusimama hapa nifundishe hivi. Ni neema ya Mungu inanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kibali, sio kwa nguvu, ni Mungu tusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu huu tumeupata kwa dhamana. Kwa hiyo haifai uchezee wokovu wako. Inafaa kila wakati unakuwa serious na wokovu wako, kumtumikia Mungu ili kuonyesha Mungu kweli ninatambua gharama yenye ulilipia pale msalabani ili nikaoshwa na damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako pamoja na mimi? Inua mkono nione. Haleluya. Waefeso chapter 1:7, umesikia Biblia inasema kwamba tumeokolewa. Ujue sisi tumepatikana hapa kwa jaji tukiwa wengi, lakini hauwezi jua mtu alitoka wapi. Hauwezi jua mtu alizaliwa kwa familia aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haujui familia. Kuna mtu hapa anakaa hapa, lakini familia inapitia machungu, inapitia vifungo. Napata familia kuna ulevi, Pombe haishi. Bwana asifiwe. Umaskini haishi. Lakini tukiangalia vizuri ni kwa sababu hiyo familia haijatambua ukuu wa ukombozi. Kuna wakati ukifunga kuku, wewe ufunge leo kuku, ukienda kule nyumbani ulikuwa unapata kuku wa mama wamefunga, sisiende kukula nini? Maharagwe. Kumbe mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipata na ujue mtu na yeye kama amepanda mahindi yake maharagwe yake apate kuku, ulikuwa unapelekwa kwa mzee wa kijiji, unastakiwa. Unasikia chifu ameita baraza ya kwamba mtu aliachilia kuku zimeharibu maharagwe yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba familia nyingi zinapitia magumu mazito. Ukweli ama sio ukweli? Hata vile tuko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia zinapitia machungu, zinapitia mateso. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba kuku ukizifunga na upate ya kwamba ukuje jioni saa 12 ufungue zile kuku, una zile kuku usipojunga, usiposistua na umesifungua haziendi, zinafikiria bado zimefanya nini? Zimefungwa, mpaka ushtue ndio sione kumbe tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni kushtua watu vile tumeleta hii ujumbe ili mjue ya kwamba tulifunguliwa na tuliokolewa na Yesu Kristo. Kwa hiyo haifai tena kurudi kwa yale maisha yale tulikuwa tunaishi. Kama utaelewa, kama utajua umuhimu wa kukombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, hauwezi tembea kama mtu ambaye bado umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tembea kwa yale maisha yale ulikuwa unapitia, bado ndio inasoma kwa mawazo, ndio inaongea pale. Hapana, mimi wakati ninatembea, natembea nikijua Yesu alinifia na mimi nilikombolewa, na sistukangi, natembea kama mtu aliyepiganiwa na Mungu, na hofu ikaniondoka. Sasa natembea nikiwa huru, nikiwa hapa niko huru. Bwana Yesu asifiwe. Nikitembea natembea nikiringa, kwa sababu deni lililipwa na mimi nikaokolewa, nikakombolewa. Sasa sijafungwa mimi tena, niko huru. Ya, ujue wewe kama umefungwa usiseme tumefungwa sisi wote. Wewe tu umefungwa kwa sababu hautambui umuhimu wa damu ya Yesu. Ya, unaweza kuwa hapa, kuna watu bishop ataombea hapa, na hao watu kweli wanaenda wanafaulu, wanaenda wanabarikiwa, lakini unapata wengine mpaka hata bishop anafunga hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe usipotambua ukuu wa Yesu Kristo kupitia damu, utatembea tu ukiwa umefungwa. Kwa sasa tutakusaidiaje kama wewe mwenyewe umekatalia pale? Bwana Yesu asifiwe. Ya, lazima utembee kama kweli uliwekwa huru.
Hata ukienda kule nyumbani watu wanaona kuna tofauti kwako, wasione ya kwamba wewe umeokoka, lakini bado yale maisha ya watu ya kweli unaishi tu yale maisha. Sasa tofauti yako ni bado uko tu kwa wale watu bado wamefungwa, hawajajua ukuu wa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kwetu nyumbani, kwetu nyumbani, kwetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwetu nyumbani kwa kina pasta huyu anayehubiri, sio kwa kina Sifuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu, haleluya. Kwetu kwa familia. Unajua Yesu akikuokoa lazima uambie watu mahali Yesu alikuokoa. Maana uko na ushuhuda, uko na ushuhuda, na hii ushuhuda lazima ionekane ya kwamba kuna mahali kweli Mungu amenisaidia na Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ushuhuda ionekane, kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Paulo mwenyewe wakati alipokuwa anaitwa Saul, yeye alikuwa anaua watu, alikuwa anafanya mauaji. Haleluya. Watu walikosa amani kwa sababu ya Saul, kwa sababu ya kuangamiza watu, kuua watu, kutesa watu, kuhangaisha watu, na hata ni kama alikinoa wachungaji, kwa sababu ilibidi Yesu mwenyewe aende amuokoe. Lakini hata kama alimuokoa, Bwana Yesu asifiwe, alifika mahali hata yeye mwenyewe akawa kipofu, asikie uchungu ile vile alikuwa anafanyia watu wengine. Haleluya. Lakini alipowekwa huru, tunaona hata jina limebadilishwa. Sasa anaitwa Paulo, mtu ambaye amebadilishwa, mtu ambaye sasa amejaa nguvu za Mungu za kuhubiri Injili. Sasa sio kuua, ni kuwahubiria wale Injili, Bwana Yesu asifiwe, ili wapate kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikombolewa unakuwa msaada kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukikombolewa unakuwa msaada hata kwa watu kwa hicha. Hiyo inaonyesha kweli wewe ulikombolewa kutoka kwenye utumwa. Na tunaona Paulo akihubiri Injili, na Injili hakuhubiri, alihubiri hata kukombolewa, hata kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kanisa, kuna vitu hatuwezi fanya kabla hatujakombolewa, tutashindwa. Hata kukemea mapepo haiwezi ondoka. Na ndio unaona hata pepo likikunyonga usiku, unajaribu pepo toka, mpaka unaishiwa nguvu, mpaka unabadilisha. Sasa unasema mama, mama, hata sauti yenyewe haisikiki. Na neema ukipata tu ka neema utoke, unaambia Bwana, ninanyongwa mwezi nisaidia. Sasa tutajuaje unanyongwa? Bwana Yesu asifiwe. Siri, tambua umuhimu wa damu ya Yesu na akuokoe, akuweke huru. Na ukiwekwa huru, mapepo itatoroka. Kuna wakati bishop alikuwa ananiambia hata nikiambia hapa wengine ni kama wanaweza rusha mawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Najua hii kitu najaribu kuongea sasa iko na wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unapata mtu amekombolewa vizuri, na tumeambiwa hapa tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Full stop. Hakuna mambo ya vifagio hapo. Hakuna mambo ya kuisiwa mishumaa. Ni damu ya Yesu ndio inatuweka huru, ndio inatufanya tunang'aa vile tunang'aa hivi. Vile bishop, nimeambia bishop anakaa kama mtumishi mwingine nilikuwa namuonanga kwa TV, Family TV, alikuwa anaitwa Benny Hinn. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kile najaribu kusema hapa ya kwamba tusipotambua umuhimu wa damu ya Yesu bado tumefungwa. Haleluya. Hata kama uliwekwa huru, lakini hautambui uhuru wako, hautambui familia yako iliwekwa huru, hautambui wewe mwenyewe uliwekwa, marriage yako iliwekwa huru. Na nikasema mfano kwetu, sikuwa nimesema, ukiangalia familia yetu unapata mtu anaoa wake wawili, wake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata kwa familia, mpaka hata wale wanaenda church, Unapata wameoa, mtu amekaa kwa kiti na bibi yake hapa, yeye katikati, bibi yake wako chini na wanasema tuko sawa. Hawako sawa, hawatambui ni kufungwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawajielewi, lakini wakitambua damu ya Yesu iwaweke huru, iwakomboe, wataanza kuona hii sio mzuri. Tunaona hata Zakayo mwenyewe baada ya wokovu kufika, baada ya Yesu kuingia alisema kweli wokovu umefika kwa hii nyumba. Ukweli ama sio ukweli? Baada ya wokovu kufika, tunaona Zakayo mwenyewe hata hakuambia Yesu kuna vitu ya ukora hapa, kuna vitu ya wizi hapa, hapana. Yeye mwenyewe alisema nitarudisha vitu vya wenyewe, nitarudisha vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, bado wewe umewekwa huru na umekombolewa, na bado uko na vitu vya wenyewe, uko na vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na madeni inakufanya mpaka unaepa na umewekwa huru. Na tunaona Zakayo alipowekwa huru alionyesha kweli nimewekwa huru, na akaamua kurudisha vitu vya wenyewe, maana amewekwa huru. Sio yule Zakayo tunayomjua, ni Zakayo mpya, ni Paulo mpya, sio yule aliua watu, sio yule alikuwa absentee kwa church. Ukiwekwa huru, hata mchungaji mwenyewe atajua huyu mtu amewekwa huru, huyu mtu amekombolewa, huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niliambia watu tumpe Yesu makofi. Niliambia watu hauwezi okoa mtu kama wewe hujaokolewa. Hauwezi saidia mtu kama wewe mwenyewe haujakubali kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi ambia mzee sasa hebu sikia, acha hasira, na wewe mwenyewe bado umefungwa kwa hiyo roho ya hasira. Najua tukiwa hapa sisi wote tunakuanga wanyenyekevu, si ni kweli? Chache hakuna mtu anatukananga, lakini ukipata unatukana chache, hata wewe umetushika. Watu chache wanakuanga wanyenyekevu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi naamini Yesu akija siku ya Jumapili, watu wataenda wengi mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mama mmoja aliambia mtumishi wa Mungu, huyu mzee vile ametulia hivi, angekuwa anatuliaga hivyo kwa nyumba tungelifika pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumekataa kuwekwa huru, na ndio sababu tunaishi ile maisha yenye tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwa utumwa kwa sababu wewe umekataa, na hakuna vile hao watumishi wa Mungu watakufanya, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukisoma Isaya, hatutasoma maana hatujapangiwa huko, Mungu ametupangia hapa kuhusu ukombozi. Lakini ukisoma Isaya 61 verse 1, Biblia inasema kwamba nimewatia Roho Mtakatifu ili kuwahubiria wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni wale watu wanakubali kufundishwa, wanakubali kuonywa, wanakubali kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nisipokosolewa sitajua hii ni makosa, nisipofundishwa sitajua nilikuwa ninapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sababu Mungu akaweka watumishi wa Mungu kuonya na kufundisha na kukemea. Hata chama tunakemewa ili tuokoke kuendelea kufanya mambo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia familia nyingi tuko kwenye vifungo ambavyo vimetufunga. Ukweli ama sio ukweli? Kuna watu wamefungwa, na kama wewe umewekwa huru, ambia Mungu asante kwa kuniweka huru. Sasa natembea nikiwa huru, lakini usione kama umewekwa huru ukasema watu wote wamewekwa huru. Hata cha kuna watu bado hawajawekwa huru. Kuna vifungo, wanaishi kwenye vifungo zile za familia, vifungo vya mababu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi faulu, hawakuendelea. Sasa unapata hiyo roho bado inakuandama, unapata hiyo roho bado inasimama. Kuna watu hawakusimama kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ufalme ulikuwa unapigana na hao watu.
Katika kule nyumbani unapata watu walikuwa wanajaribu wasimame kwa wokovu, wanashindwa, wanaanguka. Na hata ni aibu na ni huzuni, kuna wale walipoteza uhai kabla hawajakuwa na Mungu, hadi kabla hawajasimama vile Mungu anataka, wakapoteza uhai kwa sababu kulikuwa na ufalme unapiganaga na watu ambao wamesimama. Na hata wewe ukiwekwa huru, bado kuna ufalme bado unapigana na wewe. Na ndio unasikia ya kwamba mtu yeyote ambaye ameokoka kama hatadumu katika maombi na kufunga atashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Atalemewa. Hata maana vita vyetu ni vita vya maombi, ni vita vya kiroho. Tunapigana vita vyetu katika maombi. Na sasa kama wewe hautajiachilia kwa maombi, utafute Mungu, utashindwa hata kama uliwekwa huru. Tunaona Yesu mwenyewe aliyetukomboa akatuweka huru, alipenda kuomba, alipenda kufunga, alipenda kukaa katika uwepo ule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hata anaambia wanafunzi wake ambao walikuwa pamoja naye, waliishi pamoja, walitembea, anawaambia mbona msiamke muombe pamoja na mimi? Tuombe tusiingie kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumewekwa huru, lazima tuwe watu wa upesi, kwa sababu kuna ufalme bado unapigana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kuna watu hata sasa hivi wako kwa manyumba, hawajaenda mahali, lakini wanajua ibada iko hapa leo hii mchana wale, lakini utapata tu ako nyumbani, ako tu na shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikwambie, ibada kama hii ndio ifanyike hapa imegharamika, kwa sababu adui hapendi ibada yeyote ya kuonyesha watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona hata wale wa nyumbani sio kupenda kwao, ni vile wamejiachilia sana, hawaombi. Sasa watakaa tu nyumbani wakiona wako kawaida. Nataka niwaambie, mtu yeyote amekombolewa, amewekwa huru, anakaanga kama mtu aliyewekwa huru kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta huyu mtu njoo kanisani, utaambia mtu njoo utoe fungu la kumi, utajua tu hii ndio sehemu yangu ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sehemu yangu ya kusapoti kazi ya Mungu. Na usipende kutafutwa na mchungaji, usipende kutafuta. Hiyo inamaanisha bado uko na utoto, ile utumwa, bado ungali kwenye utumwa. Biblia inasema ukiwekwa huru, hata jaji watajua uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Watajua, maana hawa watu wanakuwa wanaona vile unatembea, ushuhuda wako. Hata Yesu mwenyewe alishuhudia aibu, akasema kweli huyu ni mtu mwenye haki na ni mtu habadilikangi. Bwana Yesu asifiwe. Si watu tuwekwe huru, tukubali damu ya Yesu ituweke huru, itukomboe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia nyingi zinapitia mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kuna watu adui anapinga wasiokoke, kuna watu adui anapinga. Umeshajua kuolewa ni Mungu ndio huamua na ni neema za Mungu, lakini adui yeye hupingana na ndoa. Lakini sihubiri mambo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Napeana mifano. Usione ukiishi ukikaa kwa ndoa useme hii ni bahati yangu. Ni kwa neema za Mungu zinakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeshaiona, hujaiona watu hapa? Kuna mkutano, kuna wakati mkutano iliandaliwa hapa Jogoo. Mtumishi wa Mungu akasema sasa yule mwenye anataka mke, mwenye anataka ndoa waende huko. Uwanja ulivuruga. Ulivuruga, hebu tuite tuhubiri hapa Injili. Watu hawatakuja. Lakini walipoambiwa watapata waume, watapata wake. Wale hata ungekanyaga wapi, hata Nyanza si kwa zinaonekana pale sasa. Haleluya. Tumpatie Yesu makofi. Amen. Kwa hiyo ukikubali ukombolewe, utaishi vizuri, utaishi na amani yako. Unaona mpaka watu watakuingilia. Wewe uone hao wanakuingilia, wewe unasikia tu kuwapenda kwa sababu uliokolewa, uliwekwa huru. Na hata mpaka watu wanaona ai, sisi ndio tunachokoza huyu mtu. Yaani umeonyesha hawa watu kweli.
Kwa sababu ya Yesu na aliniweka huru, mpaka unaamua kubadilisha watu wamjue Mungu, wale hawangebadilika kwa sababu ya matendo yako, vile umewaonyesha, vile umewachukulia, wanaamua kuokoka, wanasema hapana, wacha tuende church. Nataka huyu Yesu aliyekuokoa hata na mimi anikomboe. Huyu Yesu alikuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema familia yetu inaoa wake wengi, na hiyo najua, na hiyo ndio ngome iko kwetu nyumbani ya watu kuoa. Mpaka kuna wakati nilienda nyumbani, wakaniambia, hey, wewe unakaaje na bibi bwana, maana tunashindwa. Lakini sasa wanacheza na mtu aliyekombolewa. Mimi nilikombolewa kutoka kwa hiyo kuoa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sioni wa mama, ninaona mke niliyepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama hujakombolewa, ukitaka kujua hujakombolewa, nataka nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ukitembea, uko na mke, halo, haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mke mzuri, lakini ukitembea ukikutana na kamrembo unakaangalia waka unasema na haka ni kazuri, kalikuanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alikuanga wapi? Haleluya. Hiyo inaonyesha bado uko kwenye utumwa. Biblia inasema ya kwamba akikuokoa utamuona tu mke wako. Mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa rembo mke wako. Niliona Reverend Dani alituambia alienda kuhubiri kule Nigeria, na tulikuwa na mama akitupea hii ushuhuda, akituambia my friend, kama hujakombolewa Nigeria, kuna wanawake warembo warembo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujakombolewa, hujasimama vizuri, ukienda kuhubiri Nigeria utatoka kama hata Bwana asifiwe hausemi, na ulienda kuhubiri Injili. Haleluya. Kwa hivyo kuna muhimu ya damu ya Yesu. Kuna vitu damu ya Yesu inatuokoa. Haleluya. Kuna mambo fulani damu ya Yesu inakuokoa. Haungekuwa hivyo. Haleluya. Familia yako haingekuwa hivyo, lakini ni damu ya Yesu Kristo inayotuokoa. Kwa hivyo tunaona kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna power ndani ya damu ya Yesu kutuweka huru, kututoa kwa vitu vingine. Haleluya. Kama singejua Yesu Kristo, huenda ningekuwa na mke wa nne hata watano, lakini hata mama naye ananiombeanga, anasema hapana, mume wangu hatanyakuliwa na mwingine. Na nilikuja siku nyingine nikasikia kwa mlango anaomba, nikajua kumbe mama uliombea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niachie pale. Kuna maneno alitamka hata nikashtuka, hata ikaniogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpatie Yesu makofi. Kwa hiyo kuna vifungo fulani Yesu tuondoa kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimpenda Mungu hata wewe utajienjoy wokovu. Unajua mambo inakuwa mazito kwa sababu unachukulia wokovu hivi hivi. Hata mimi mama akinichukulia hivi hivi, hapana, utapata hata ile upendo ita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haraka. Ninachokosa wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, Bwana asifiwe. Wale wameolewa, hebu inua mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mama umeolewa, uko na akili yako timamu na unasema uliokolewa, uliwekwa huru. Hata mzee anajua huyu mama aliwekwa huru, ako na heshima. Sasa unapata wakati tumekaa kwa meza, Bwana Yesu asifiwe. Mama analeta chakula pale, analeta mboga pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapata mzee, unajua wazee sisi hatuongeangi. Unajua ukikombolewa unanyamazanga tu na unalia ndani ya moyo pole pole, na Mungu anakufariji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata mzee akiangalia mboga ya watoto wake ni nyingi kuliko yake. Mpaka mzee akijiangalia anaona nimekuaje jamani. Huyu mama, unajua mzee mama anaona, mzee anaona huyu mama amenidharau, hata kwambia. Na yule mwingine kuna wakati mzee atakuja kulipuka ikiwa utaendelea Fanya hivyo. Na kama unafanya hivyo, haleluya, leo ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ni mtu wa kuheshimika. Kwa hiyo ukiokolewa unaheshimu mzee. Unajua kama hujaheshimu mzee umtii, inamaanisha bado wewe haujafunguliwa. Maana Biblia inasema hata Mari, hata akina Sara ulipata kwamba walikuwa wanaheshimu wazee, hata kwa wanaita jina Ibrahim, alikuwa anaita kuna vile Ibrahim alikuwa anamuita hivyo. Hata suiti hakuna. Nyinyi mnaitanga kama ni ng'ora ni ng'ora, kama ni silunya silunya silunya. Hebu nikutume mahali Bwana, napeana mfano. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, inafaa damu ya Yesu ituokoe, damu ya Yesu itukomboe, ili ikitukomboa tutaheshimu nyumba zetu, tutapenda familia zetu na tutafanya vile inafaa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana aidha mama yako alikuwa anafanya hivyo, ulikuwa unaona sasa hiyo roho inakufuata, unaipeleka kule. Lakini sasa wewe ukiwekwa huru, hautafanya vile mama alifanya, hautafanya baba vile. Huenda baba alikuwa anainukia mzee mpaka mzee anashindwa pa kwenda, ama mzee alikuwa sasa. Kama walifanya hivyo na wewe uliokolewa, ulikombolewa, unakuwa mfano mzuri mpaka watu wanasema yule dada. Umeshasikia ukienda kule nyumbani ama kwenye mtoni. Najua kwenye mtoni kule siku hizi ndio naona wamechimba visima huko juu, lakini kitambo hata ukioa msichana ulikuwa unachukua mtungi enda mtoni. Ile mtoni mahali pale unatoka juu unateremka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna kuanga na bunge, watu wanakaa, wamama wanakalia mitungi. Unafikiria maji imejaa, hakuna maji, kumbe maji iko. Kuna semina imeandaliwa pale. Wengine unaambiwa hapo hautafaulu, hapo hutakaa, na unasikia mwingine kale kalitoka tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wale wengine. Haleluya. Lakini ukiambiwa hapo hutafaulu, na wewe unasema nitafaulu, kwa sababu siri tuliwekwa huru. Hatuonangi watu ambao wamekombolewa waonangi kushindwa na waongeangi kushindwa, wanaongeanga kuna kufaulu. Kila wakati kuna kufaulu, kila wakati wewe unaonanga kuna kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kushinda. Haleluya. Hata kama unapitia mapito na wewe Yesu alikuokoa, hauonangi kushindwa, unaenanga kufaulu. Unaonanga hii mapito inaitwa mapito, ni mambo inapita, haimaanishi utakaa hapo. Haleluya. Si mtu anipe amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hebu nisomee. Asante mtumishi ameniongeza muda, nilikuwa nataka kuondoka sasa. Amina. Nisomee chapter 2, not chapter 2, Wagalatia chapter 3 mstari wa 13. Msomaji wangu anaweza nisomea Wagalatia chapter 3 mstari wa 13. Biblia inasema,
Inasema
Biblia inasema
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa. Rudia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua haimaanishi wewe, hakuna mtu hapa anaweza sulubishwa kwa Mungu. Sisi wote ni waoga. Hata mimi siwezi kubali. Mimi si Yesu, si ni kweli? Sasa usiniambie ati kama usulubishwe pale. Hapana. Hata yeye nitakwambia usinijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haimaanishi hivyo. Haleluya. Inaonyesha vile Yesu alitupigania akatuweka huru, na sisi bado tunarudi pale penye tuliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa Yesu alibeba laana yangu. Oh, haleluya. Alibeba laana ya familia yetu. Kwa hivyo mimi sifai niwe na laana tena, sababu nilikombolewa. Haleluya. Sasa utapata mtu ako church anasema, ai, Maisha tunaishi kwetu tulilaaniwa. Na huyu mtu kwanza ni mwimbaji hapo. Huyu mtu utampatia hapa madhabahu atachapa injili, lakini akifika pale vile anavyoongea hata watu wanamshangaa. Unajua wale watu unawaambianga ukishaachana nao wanarudingi wanaitana. Na yule dada na vile huwa anatuhubiria na vile huwa anatufundisha, lakini bado anasema bado laana zinawaandama. Hata nikijua inaniandama sitaambia mtu, maana hiyo ni kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliwekwa huru. Haleluya. Hakuna laana kwa mtu aliyekombolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama uko na laana ni wewe peke yako, sio mimi. Mimi niliwekwa huru na nilikombolewa na damu ya Yesu Kristo. Hata kama kulikuwa na laana sikatai. Naweza kuwa nilizaliwa familia yenye bado kulikuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwangu Mungu aliniondolea kwa sababu ninamwamini na ninakubali kweli aliniokoa na akalipa deni pale msalabani. Na Biblia inasema alipigwa pale ili mimi nipone. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati aliposulubishwa mimi nimepona. Haleluya. Hakuna laana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu sijui wewe, huenda wewe unaamini mambo ya kwenyu na itakusumbua, utakuwa kwa chache na inakusumbua. Unaomba hapa maana unaamini hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa chache unapata hata hilo pepo limetangulia, limekaa kwa kiti, linakwambia uliimba vizuri sana, nimengojea lunch, pika lunch tukule. Alionekani. Biblia inasema tunapigana na ufalme usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ukimkataa shetani, shetani huwa anatoroka na atakaa na wewe mbali. Ni vile wewe umeamua kumweka karibu, kwa sababu yale unayopenda unayaongelea. Na kama utaongelea mambo ya shetani kila wakati, kila dakika, inamaanisha bado uko na uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaongea damu ya Yesu kwa sababu tuko na uhusiano na hii damu ilituosha na ikatuweka huru. Na ndio sababu tunaiongelea hapa siku ya leo, na tunasema shetani ameshindwa kupitia hii damu kwa sababu tuliwekwa huru. Hakuna laana tena. Hebu rudia, ni kama wengi hawajapata huo mstari. Hebu rudia usikie Biblia inasema aje kuhusu laana.
Inasema
Inasema
Kristo alitukomboa
Kristo alitukomboa
katika laana ya Torati,
kutoka kwa laana
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie, hebu nisikie vizuri. Haleluya. Ujue vile utakavyoamini ndivyo itakavyokuwa. Ukweli na kuambia ukweli. Ukiamini watoto wako watasoma, hata kama ulitoka kwa familia yenye watoto hawasomangi, na hata wewe huenda hukufaulu kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi hata kama sikufaulu, sikuwa nimejua ukweli. Lakini baada ya kujua ukweli, ile neema iliyo juu yako itaingia watoto, na watoto watasoma na watafaulu, na laana itakuwa juu yako. Hata kama laana itatawala wengine, mimi hapana, haitanitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa napeleka mtoto wangu wa kwanza form 4, form 1, tulitishiwa. Na hiyo siku tulikuwa kwa mkutano, Bishop alituchekelea sana. Wakati nilisema sasa mimi sishtuki. Unajua watu walikuwa wametuogopesha, wametushtua. Mpaka wakatuambia nyinyi mtasomesha, lazima ukuwe na ngiri 100 ndio upeleke mtoto 1,100. Bwana Yesu asifiwe. Najua nikisema ngiri wengine hawaelewi nasema nini. Nasema 1,100. Na nikasema sishtuki, niko na mti mkubwa. Mimi nitaenda kuuza huo mti. Na bishop akiniuliza, na hata ukiuza kesho utauza nini? Nilipofika nyumbani nikasema na ni kweli, hata nikiuza hii mti na ndiye anaenda form 1, hadi kuna form 2, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijua ni damu itanisaidia. Niliamua kumjua Yesu ndiye atanisaidia, ndio mtoto asome. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimewambia ni dada, kwa sababu kuna mambo amenifundisha kuwa unajua bishop kile ameamini ukweli wa Mungu kama hamjamjua hapo ndipo atapita. Akisema atapita hapo, atapita hapo. Yeye hakubaliki kushindwa kwa sababu anajua Mungu anayemtumikia. Ukijua Mungu unayemtumikia hautaogopa, hautatishwa, hautaogopeshwa, hautakuwa na hata waje niwaambie, waoga wote lazima ndio wa kwanza kutupwa jehanamu. Hebu soma Ufunuo chapter 21 verse 8 tuone kama ukweli. Ukiwa mwoga, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwoga jiandae, wewe ndio wa kwanza, hata kabla msherati huyo, msherati mwenye unasema mlevi huyo, wewe ndio utatangulia. Haleluya. Hebu tusomee Ufunuo chapter 21 mstari wa 8. Biblia
Inasema, bali
inasema bali waoga. Hebu sikia, hata kabla aende kwa usherati. Hebu malizia basi. Endelea.
waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sehemu yao kwa sababu umeona hawajaanza hata na washerati, hata wapombe at least hawajaanza hapo.
Waoga.
Waoga ni yule mtu hata ukimwambia kuna mahali tunaenda kufaulu, yeye anaona ni yule kuku ambaye aliwekwa huru na haoni aliwekwa huru. Kwa hiyo tunamchukiza Mungu kwa sababu wakati Mungu anaona alikuweka huru na bado wewe unajaa na hofu, tutakuwaje? Maisha yetu itaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunamkasirisha Mungu, maana unaonyesha kwamba kifo chake ni bure, ukombozi wake pale msalabani ni bure. Ni kama alifanya kazi ya bure, ni kama kuunda, kama kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ununue nguo smart na uweke pesa yako, unanunulia bibi yako, uweke ngiri tatu, na ujue mwanaume kutoa ngiri tatu anunue nguo sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuanga kweli aliamua kukupenda kwa ukweli. Ngiri tatu atoke taweke kwa nguo. Najua wengi tunajaribu 700, ukikaza sana ni ngiri moja, na kama utaongezea 200 utacomplain siku mbili. Hii koti nilikununulia inakaaje kwa kamba, unataka Mungu hata sitanunua ingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba mtu akishakaramika kukununulia nguo, hebu imagine umekaza kununua nguo, unakuja nao kwa nyumba, alafu naambia mama, nilikununulia hii nguo, na umetoa ngiri ngapi? Ngiri tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mtasikiaje? Alafu mama akwambie hii ngiri tatu, sasa ungesema 200. Unasikiaje? Wewe utasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Utasikia kuongea na wengine hawatanyamaza, waliokombolewa watanyamaza, na uanze kuimba wimbo vumilia moyo wangu majaribu lakini kuna mwele achakombolewa, hata hiyo kuwa atapelekea mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu haujaonyesha mwanaume kweli amefanya kitu kizuri. Kumwambia kweli asante kweli kwa kunipatia. Hata ukiletewa mtumba, Bwana Yesu asifiwe, inafaa kuwe mtu wa kufanya nini? Kumshukuru, kusema asante. Kwa hiyo wakati tunajaa na hofu ndani mwetu, Mungu anaona ukombozi wangu ni bure, kufa msalabani kwangu ni bure. Haleluya. Lakini tukiishi kama watu tuliokombolewa, hii inaweza enda mbali na tutafaulu mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa church hata wale wataingia hapa wenye hawana imani na wako na uoga, sisi tutawabadilisha. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Sisi tutawabadilisha na tutaonyesha Mungu wetu vile ni Mungu mkubwa, na nyinyi atawasaidia. Si ni ukweli? Kwa sababu tumeshuhudia Mungu. Ukiona bishop Akihubiri Injili, wacha na hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu alimtoa, kuna mahali Mungu alimuokoa, na ndio unaona anasaidia watu waishi kulingana na neno la Mungu ili wasihangaike. Unajua, ukiishi kulingana na neno la Mungu, hata kusumbua wachungaji niwekelee mkono utawasumbua. Hata wewe ndio sasa utasimama nao kwa maombi, kwa sababu unajua muhimu ya ukombozi. Wakati mwingine utaomba, wakati mwingine utasimama na uombe na uonyeshe Mungu kweli na kutambua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wengine hawatambui, lazima wanaamini mpaka waekelewe mkono. Ukweli ama sio ukweli? Sisemi ni vibaya. Umesikia nikisema ni mbaya? Sijasema ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata tukiwa hapa lazima tuonyeshe huyu mzee kweli watoto ninaowalea wanakomaa, na kuna mahali hata kama nikuwepo nisikue, kanisa litaendelea, kanisa litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mzuri yule ataonyesha mwanaume hata ukue usikue, bado hii familia itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukianza kuomba mpaka kiribiti, sijui mshumaa, stima imeenda kupone, sijui nini, Musa anatulianga tu mpaka anajihurumia, anasema hata nikiishi huyu mama atatoroka, atawacha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uishi kama mtu anayemtegemea Mungu, mtu aliyekombolewa mpaka hata mzee hata unajua wazee wanawachezea, maana wanawajua mnawategemea too much. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiishi mzee anasema leo kumekwama, kuna unga na hata leo nanunua nyama, mpaka mzee anastuka, ni wewe. Anajua kuna mama, kuna mahali alikutana na mtu. Najua hata mama akisumbua kuna mafundisho mabaya, na hata mama akiwa mzuri kuna mafundisho mazuri, na tunatamani kuwe na mafundisho mazuri. Tukiwa na mafundisho mazuri, familia zitasimama, kanisa litasimama. Lakini tukiwa watu ambao hatujasimama, utapata tuko tu hapa church. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutaongea udhaifu wa hii church. Unaongea pale na hao watu walikuwa wamepanga next Sunday wakuje hii church, hawatakuja. Nani anasababisha? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda mume wako utahubiri injili nzuri kwa huyo mume. Ukipenda mke wako utahubiri injili nzuri kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tumejipiga vita. Wewe mwenyewe umepiga nyumba yako vita. Haleluya. Lakini ungeelewa siri iko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatungefikia mahali tumefika. Tumefika mahali ambapo Mungu atusaidie, arejeshe neema, tukombolewe aidha mara ya pili, ili tusimame, ili tufaulu. Hii mambo inatusumbua itatuondokea. Hii shida zinazosumbua zitatuondokea. Mimi sijui vile hata mtoto wangu alimaliza form 4, wa pili amemaliza, hata chacha hawajai kulipia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tusaidia. Kwa neema ya Mungu, kwa damu ya Yesu tutafika pale. Hata wewe ukiamini leo hii Friday hautaondoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukujua kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, leo hii utajua kuna nguvu. Utamrespect Mungu na Mungu atachukua maisha yako. Utamrespect Mungu kwa familia yako na Mungu atachukua usukani katika familia, na utapata familia ni nzuri, utajienjoy. Wacha kusema huyu mzee atafutwe kazi. Hii mambo ya kuvutwa itakutoka, kwa sababu Mungu amechukua usukani katika hiyo familia na umepatia Mungu nafasi katika hiyo familia, na Baba atakupigania na atakuonyesha kweli wakiwa na wewe hakuna kuaibika. Biblia inasema kwamba nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Kwa hivyo hutaachwa na Mungu. Pole utambue ulikombolewa. Wacha kusema naenda kuvunjiwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikombolewa laana zilituondokea. Ni vile tu sisi wenyewe kwa vichwa yetu ngumu tunaishi bado kwa hizo laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifundishwa hapa na urudi kwa uchafu, hiyo kitu haitaondoka, na utaanza kusema hapa hakuna uwepo wa Mungu, hapa hakuna injili, hapa hakuna kuwekwa huru. Ni wewe utaamua Nataka kuwekwa huru. Kuna wale vipofu, wakati Yesu alikuwa anawatembelea, wakati walisema tuponye, tuponye, tuponye. Wakamwambia nyamaza, nao wakaendelea kuita. Yesu akamwambia waleteni hapa. Na Yesu akamwambia mnataka niwafanyie nini? Wakasema tungependa tuone. Akauliza mko na imani? Bwana Yesu asifiwe. Maana hata bishop hapa hata kusaidia kama hutapata mafundisho yale anakufundisha. Kuna mafundisho hapa mazuri, hata marriage. Unajua kama utafundishwa hapa kwa ukweli na marriage yako isabaratike, basi wewe hukuwa umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa tutafuata mafundisho tunafundishwa hapa kwa msingi, nyumba zetu zitabaki salama na zitabaki na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vita vitatuondokea. Haleluya. Hii siasa itatuondokea. Siasa bure tu kwa chaki itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutahubiri uzuri wa chaki. Sisi ndio tutahubiri uzuri wa watumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utahubiri uzuri wa mke wako. Utaonyesha watu mpaka watu wakiongea kwa waume wao, maana wewe ni mfano mzuri. Wewe uongei kwa wako na wewe unawaambia mnafanya vibaya, unawafundisha, unawaelekeza, kwa sababu uliwekwa huru na unasaidia wengine kuweka wakuwe huru. Biblia inasema kwamba tukiwekwa huru tutakuwa huru na tutasaidia wengine. Haleluya. Kwa hivyo kuwekwa huru kwangu ama kukombolewa kwangu itabidi niwe msaada kwa wengine. Haleluya. Wakati mama Msamaria, wakati aliwekwa huru akakombolewa, yeye ndiye alienda kuhubiri Injili na kuambia njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote. Haleluya. Hii chachi ingekuwa imejaa, lakini kwa sababu sisi ndio tunapeleka injili ingine sio nzuri kule nje, tunapeleka habari zetu, habari sio za kweli pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa watu wa hii chama, hii ujumbe na vile ujumbe tutahubiriwa jioni ya leo, ikiwa tutakubali tutoke hapo hii Friday, maisha yetu yatabadilika, nyumba zetu zitabadilika, na hata wale wamefungwa tutawaombea mpaka wafunguliwe. Familia zetu laana itawaondokea kupitia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kama nimeshakuwa nuru, nimekuwa kwa mwangaza, sasa nitakuwa mwangaza mahali hakuna mwangaza. Hata familia yetu kama hakuna mwangaza, itapatikana mwangaza kupitia kwangu, itapatikana mwangaza kupitia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone Isaya, ninapomalizia Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Biblia inasema Isaya 53 mstari wa 4 na 5.
Inasema,
Inasema
hakika ameyachukua masikitiko yetu,
hakika ameyachukua.
amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepingwa na Mungu na kuteswa. 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Umesikia, umeona neno tumepona.
Yes.
Umeona neno tumepona. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuumisha kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Bwana asifiwe. Inamaanisha kama ugonjwa itaniandama na iniue, inabidi imekubaliwa ndio itaniua. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini kwa sababu kama niko na Mungu na ameamua hata hiyo ugonjwa kama itanifikiria itaniua, haitaniua na nitatoka, kwa sababu Mungu amenisaidia na mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi nimepona. Na Joshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Kumaanisha hawezi lazimisha, lazima kukubali. Lakini tunawafundisha kwa kweli, ukimwamini Yesu hata wewe umepona.
Hana upendeleo, alituokoa sisi wote, alitukomboa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ndio unamkataa, wewe ndio unatoka katika mipaka yenye aliweka. Sasa ukiumia kule, maana hapa ndipo nyumbani kwetu, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutamsikia Baba anasema nini. Baba atatukosea, msiende pale, msiende pale. Na kama kuna yule atatoka hapa na aende mahali pale, kama wale walienda kule Mombasa wakakufia kule, inaitwa nimesahau, Shakahola, utablame na wewe mwenyewe umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utakaa na Mungu na ukae katika uwepo wa Mungu na ukubali kweli niliokolewa, mashida zingine zisikusukume. Bwana Yesu asifiwe, kufanya maamuzi mabaya. Tulia pale, tulia nyumbani mwenu, utamuona Mungu. Maana ametangaza tumepona. Hakuna haja kutangatanga kule. Kuna wakati bishop amenisaidia kwa mambo mengi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema nikienda kwa mlima ndio Mungu aonekane. Na kweli nilikuwa nimeamini sana kwa mlima. Na hatusemi kwenda mlima ni vibaya, hata wewe unaweza enda. Lakini hata hapa ni kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa hapa na umlilie Mungu na Mungu. Biblia sikia, mlima inaweza hata kuwa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Pole, usikombane. Inaweza kuwa nyumbani pale mlima, unaweza inua pale madhabahu ikawa ni kwa mlima, unamlilia Mungu pale. Unaweza mua hapa, lazima Mungu aonekane. Watu wasikue, nitakuwa hapa nikimtafuta Mungu wangu na Mungu ataonekana. Wacha kuhangaika, unaenda kutabiriwa, unaenda kuonwa, uonwe nini? Wewe unajijua, unajielewa, unajitambua. Unajua kama wewe ni mama mkorofi, unajua. Unajua kama wewe ni mwanaume mwongo, unajijua. Wewe ni nabii wa maisha yako wewe mwenyewe. Unaweza jua hiyo ndio inakusumbua. Hiyo ndio hali inakufanya ukue kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku utajielewa na kujitambua. Sasa nataka nimfuate Mungu. Vitu vingine itaondoka. Utaamkaga asubuhi unapata hata vile hiyo shida ilitoka wewe hujui. Mimi vile nimesomesha watoto sielewi. Mahali hii chache mahali imefika, hata ukiuliza bishop haelewi. Ni kwa neema za Mungu. Haleluya. Ni kwa neema za Mungu tumepona. Bwana asifiwe. Kusulubishwa kwake tumekombolewa na tumepona. Haleluya. Naimbanga wimbo tumepona. Kwa nyumba yetu tumepona. Na ndiyo haiwezi sambaratika. Tumepona. Haleluya. Watoto wangu hawezi haribika. Hatuna hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Tumepona, familia zetu zimepona. Na tungali tunaziombea na tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Mungu awabariki na Mungu akawatetee na Mungu awapiganie. Amen. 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 Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno kama hili naweza sikia joto iko hapa Ulaya. Unless kuna pepo kweli nikataa wewe usi wa mbinguni, wewe ndio utatangulia kule tulisikia watu na Bwana. Bwana apewe sifa. Hey. Bwana akubariki mchungaji. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sijawahi kufunika macho, nimepokea kila kitu. Nimepokea kila kitu. So hii redemption naona iko, usiangalie tu ile ilikomboa peke yake, maana nimesikia mambo imekuja mingi. Haleluya. Unajua roho wa Mungu ni wa ajabu. Hakuna kitu huacha. Na ndio watu wanakuambia sasa sijui utaenda kutabiriwa kwa nini. Bwana pesa. Nimesikia unabii imepita hapa kwa tena. Imepita kila area. Ati kuna kitu tunaweza omba na wewe hapa na hakuna kitu kitakutendekea, maana kuna kitu umeficha. Kuna kitu umeficha. Hiyo kitu ndio shida yako. Hiyo kitu wakati utaachilia tu, vitu itatembea yenyewe, utapush, utasukuma vitu. Bwana apewe sifa. Na nimesikia mama amefikiwa, nikasikia ati kuna mama atakombolewa leo. Kupatianga mtoto mboga mingi, mseboka kidogo.
Hiyo ni kifungu. Kuna mtu amenaswa hapa. Hakuna, don't take roho wa Mungu for granted. Tamkangi vitu ovyo ovyo. Kila kitu ikitamkwa, maneno yote imetamkwa hapa. Kila mtu ameshika kona yake. Na hiyo ndio ukombozi tunazungumzia. Bwana apewe sifa. Usifikiri tunazungumzia ukombozi ya kwamba leo tutafanya deliverance tukukarakase. Neno limetukarakasa ya kutosha. Kama ukukarakaswa na neno, hata tukakukarakasa hapa vumbi, tutakufanya tu uende ununue sabuni bure. Lakini neno ni kwamba neno limekukarakasa. Maana limesema kena, limezungumzia wazee, limezungumzia vijana, limezungumzia wamama. Kila mtu angalia area yako. Haleluya. Ili ya kwamba Pasaka hii inapopita ipite pamoja na hiyo hali. Pasaka isipite ikaenda na wewe ukasalia katika hali hiyo, ukaendelea kulia, nani atakayenikomboa? Ukombozi umekufikia. Haleluya. Kubali. Kubali. Bwana apewe sifa. Hii sana, hii afternoon najua hii ni warm up. Bwana apewe sifa. Wangapi wanasema pastor aendelee jioni? Haleluya. Mungu ni mwema. Hii ujumbe mpaka tupate vizuri. Bwana apewe sifa. Na hata kama wewe umeridhika, mimi yangu haijafika hapo. Bwana apewe sifa. Maana nataka kupokea yote kabisa ili ninapoenenda niende nikiwa makini. Wakristo ni watu ambao wanataka kwamba waende wakiwa makini. Ni kwa sababu ya kwamba wanaendelea kupokea ujazo na nguvu, ili ya kwamba wanapoenenda basi neema ya Mungu iwakalie na kibali ipatikane. Kama mama huyu ambaye anadharau bwana yake awache, kama mzee yako mwenye anadharau mke wake aache. Ni kwa sababu, ndio sababu nyumba imekamatwa, ndio sababu maisha imekamatwa. Wanasema oh, sijui nini inatendeka. Hata hivyo adui alipoona anakuletea ndoto mbaya kila siku. Haleluya. Anakuletea ndoto mbovu mbovu. Nilikuwa nimelala nikaona mwanangu amenishika kwa ameninyoka. Unaniwasianga nini wewe? Una plan nini? Unaniplania nini? Bwana asifiwe. Unaweza pata mama amekaa chini na bwana ama bwana amekaa chini anasema vile huyu mama alikuja kwa style alikuja nayo ikuwa mzuri. Style huyu mzee alikuja nayo ikuwa mzuri. Kumbe mlileta kazi. Hii kazi adui akajenga msimamo hapo. Akaamua atatorment tu nyinyi kwa nyinyi. Atawatorment tu mpaka ya kwamba yale Mungu aliwapangia hamtakutana nayo. Si kwa sababu ya kwamba ati nyinyi mmelaaniwa. Nimeshukuru Bwana kubariki mchungaji, maana huwa naambia watu ya kwamba ati uko ndani ya Yesu na tena useme ya kwamba ati maisha haiwezekani. Itawezekana ni kwa sababu laana ilichukuliwa, na tumeambiwa katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba alifanyika laana ili ya kwamba zile baraka za Ibrahimu upokee. Haleluya. Yesu alifanyika laana. Nakubali neno hili. Siwezi kubali kutembea chini ya laana. Haleluya. Unajua mimi mpaka niko bado na matumaini. Nilikalisha watoto wangu chini, tangu kwa mkubwa mpaka kwa mdogo. Nikawaambia najua. Sasa mimi niwapatie historia ya maisha yangu yote. Kama wewe hujapatia watoto wako historia, wapatiane. Tena ya ukweli, si maneno ya kubuni ama kujifanya fanya na kudanganya. Sema ukweli. Maana ukweli ndio itakusaidia na isaidie nyumba yako. Nilipoongea nao nikaambia watoto, unajua sasa tulikuwa tunakaa na ule mama, unajua huyu mke wangu sitaki kumzungumzia na unaona nimenyamaza na nitaendelea kunyamaza hivi. Utaona nikileta maneno mengi kuhusu yeye. Lakini mama wa ajabu sana. So tunakaa naambia watoto, najua neno moja. Maisha yangu mimi nilikuwa nataka toa yangu sana. Maisha yangu imepigwa vita sana. Na kwa sababu Mungu amenifikisha hapa, najua ya kwamba hiyo vita nimeshinda. Sasa msikize. Bwana waambia wote, Rogers, Nixon, Ezra, Linet. Sasa hivi nimeanza kutrain preachers. Nilikuwa nawaambia hivi ya kwamba mnajua nini? Ninyi mtasoma. Na nikawaambia kwamba mtu mwenyewe ndiye atajilimit kusoma. Mimi vile naona Mungu anaweza kufanya mfike popote. So Nyinyi si sisi, nyinyi si mimi. Mungu atawatetea kwa neema yenu, mtabebwa mkikubali. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya kwamba sasa sioni vitu vile, hatuoni kushindwa. Ni sababu mtu yeyote usikubali kuona kushindwa. Yaani umeokolewa na Yesu, yaani imelipwa, ikaambiwa ulipe chochote, alafu wewe unaona kushindwa. Ni nani alikwambia ulipe chochote? Ni sababu unasema huwezi. Ni nani? Bwana apewe sifa. Hii maandiko yenye nimesoma hapa, wewe umeambiwa ulipe nini? Umeambiwa utoe milioni 1 ndio sasa kugeuza kila kitu. Umeambiwa kwamba kubali ya kwamba kazi imekamilika pale msalabani, ya kwamba Yesu amejitoa muhanga akamwaga. Maana kwa sababu tumeonywa, maandiko yamesema ya kwamba katika damu mna uhai. So na adui alipoiba mwanadamu, so ikawa ya kwamba uhai kwa uhai. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu yenye adui alikuwa anataka. Adui akashindwa kukunywa hiyo damu, maana hangeweza kuikunywa. Badala yake ikageuza ya kumwangamiza milele. Alafu wewe ni mwoga. Kwa nini unataka ya kwamba kitambo wezi wafike jehanamu, wewe uliungua kitambo? Maana nimeona ati muoga ndio namba 1. Kumaanisha atapatwa kama ni jivu hao wakikuja. Hao watu wenye tulikuwa tunaita wabaya huko kanisani, lakini wewe ni muoga sana. Haleluya, haleluya, ona baraka, lakini uoga namba 1. Ati wewe ndio utaongoza watu kuingia. Imagine watu walikunywa busaka, wewe uonjaji. Watu wanatembea na wanawake wote hapa duniani wakifuata na mate, wewe ufuati. Lakini sababu unakaanga chonjo, nakaa chonjo, nakaa chonjo. Mambo haya. Hii namba mimi siwezi chukua. Na ndio nakwambia mchana wa leo mambo yamesemwa hapa. Na yanaendelea na najua ni Roho wa Mungu anayesema. Haleluya. Sisi tungoje saa 8 na afternoon, na nimeshukuru neno moja. Mmenipa ruhusa. Pastor, wamenipa ruhusa, kwa hiyo mchana wewe unaendelea. Haleluya.